Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi ma fil wujudi siwaka rabbun yu'badu. Kalla wala maula hunaka fayuqsadu. Ya man lahu anat alwujuhu bi asriha rahban wa kullu alkainati tuwahidu. Anta al-ilahu al-wahidu al-haqqu alladhi kullu al-qulubi lahu tuqirru wa tashhadu. Wa ya Rasul Allah, kalghaythi dhikruka ya habibi lam yazal yasqi alquluba mahabbatan wa na'ima. Ya sayyida athqalaini huzta makanatan wa maqama izzin fi an-nufusi 'azima. Ya man salaktum nahjahu wa sabilahu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya Rabbi salli ala al-habibi Muhammadin waj'alhu shafi'ana bifadlika fi ghadi. Walaqad araftuka mun'iman mutafaddila fa idha da'awtuka fastajib li sayyidi. Amma ba'd, nami niungane na wenzangu wote waliotangulia, na kwa sababu kulikuwa na nukta muhimu ya utambulisho na kutokana na muda, basi niungane na mtambulishaji, nami pia natambua nyote uwepo wenu, majina yenu, nafasi zenu, vyeo vyenu, na kama wanavyosema watu wa siasa, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saa hizi ni saa 6 na muda huu sio wa mawaidha tena. Mawaidha tumeyapata mchana, lakini mawaidha yametolewa saa hizi na Sheikh Ali Kitengu. Mimi nitazungumza maelekezo tu. Kwanza tuwashukuru walimu na ile madarasa ambayo imepiga kaswida hivi mwishoni, yani yale ndiyo tunayoyataka. Mpaka nilikuwa nanong'ona hapa na mwenyekiti wa vijana Ustadhi Juma Dadi, akaniambia shekhe, iko haja pale wilaya tukatengeneza kikundi cha kaswida na kupiga dufu, na akanitajia listi ya kupiga zile dufu. Kaniambia tahti apige mzee Mjesa, shekhe wakati apugu. Halafu changanyo apewe shekhe Kitabu wa Kipawa. Ndogo ile ndogo ile apewe Sheikh Chonde kutoka Kimanga. Dabobesi apewe Panzi, na besi lenyewe apewe Sheikh Omar Kawambwa kutoka Kisukuru. Unajua kwa nini kasema huyu apige besi? Kwa sababu Mzaramu. Na
Radhiallahu anhum.
kule kwenye Tokomile kule wazee watakuwa wanajua ile ngoma kubwa inaitwa adhana. Unaweza ukasikia wazee, adhana kabeba nani? Sio ile ya kuadhini, adhana ni lile goma kubwa la Tokomile. Kwa sababu ile likipigwa hapa Kisukuru unasikia. Na wazee zamani walikuwa wanasikiliza lile tu, linalilia wapi? Yaani akitega sikio asema hiyo Kisarawe. Anatafuta bakora yake ilipo na yeye huyo mdogo mdogo, hakuna bodaboda wala nini. Halafu wenye viti wote wakiongozwa na wenyekiti wa Kisukuru Na kule Zingiziwa wao ndo watakuwa waimbaji. Wakitua pale kwenye kughani anapewa Sheikh Ali Kitengu, anamaliza shughuli. Basi na sisi tunakuwa na kikundi chetu cha kaswida wilaya, jambo limetimia kabisa. Wakitukodi wenyewe watasuzika na roho yao. Hatupigi mziki moto, yani hapo ni hatari kwa ajili ya kujifurahisha na kuburudika. Msingi wangu tunataka dufu kama zile na wala hatuhitaji mziki moto. Lakini kwenye hadhara hii tumeambiwa tunaye mkuu wa zawia hapa. Haya ndio mambo ya kuyashika. Tuhakikishe tunalelewa kwenye zawia, kwa sababu huko ndiko kulikobaki nidhamu. Tukishirikiana na tarika, tukalelewa na tukawalea watoto wetu kitarika, heshima na adabu itaendelea kutawala. Tofauti na hivyo tutakuwa tunachekesha. Lakini mwisho tuwashukuru viongozi wa BAKWATA kata hii ya Kitunda, mzee wetu Mzee Ali Samvu, Mwenyezi Mungu amuafu, lakini anaye kijana mahiri Sheikh Salum Ninga. Yeye Sheikh Salum Ninga, yani uwepo wake ndio kila kitu, na ukimuona huyo kaja, basi maana yake kwamba kila kitu kinakaa sawa. Ni mpambanaji katika kata hii ya Kitunda, anaishughulikia dini kisawasawa, na ndiyo anayetuletea ushindi mpaka inaonekana kata ya Kitunda inafanya mambo mazuri na makubwa kwa sababu ya Sheikh Ninga. Mpaka nakaribia kumfananisha na mchezaji fulani wa kwetu, lakini sisemi. Ila Kitunda iko vizuri katika kata ambazo zinafanya vizuri. Lakini aliyekaimishwa shekhe ambaye mimi ndio ninakaa kule Kivule, Sheikh Munir, Mwenyezi Mungu naye akuwafikishe kuwatumikia Waislamu. Na kama ulivyosikia Pugu Station, mzee Mjesa katafuta kiwanja cha kwangu. Kwa hiyo maana yake kama kuna kiwanja, maana yake itajengwa nyumba. Na nyumba mie sio zimu kwamba nitakaa peke yangu, lazima nitafute wa kukaa naye. Kuna ile sahibul ghari wa siddiqia. Sasa ikiwa siwaelewelewi Kivule, na mia Pugu, lakini na imani kwa umahiri wako kila jambo litakaa sawa. Lakini tuendelee kuwashukuru viongozi wa kata hii ya Kitunda kwa hili ambalo wamelifanya. Mmeona hili jambo namna lilivyo. Tulipokuwa kule kwa Sheikh Mjesa Pugu, watu wengi walihudhuria. Yaani maana yake tunachokitaka ni hiki. Mwenzetu, kiongozi mwenzetu akiwa na jambo, sisi kama viongozi wa kata nyingine lazima twende. Yaani hiyo sasa iwe ni fardhu aini, sio fardhu kifaya kwamba idha fa'alahu al-ba'd saqata 'anil baqin. Iwe ni fardhu aini. Sheikh Ali Kitengu katoka Zingiziwa mpaka Kitunda. Sasa likitokea jambo Zingiziwa, maana yake inatakiwa mtu atoke Kisukuru mpaka Zingiziwa, ili kusudi hata ile jamii ya wale watu pale waseme kweli shekhe wetu anayo mafungamano na wenzake. Wanamuitikia anapowaita, wanashirikiana naye. Lakini haya ndiyo anayoyataka Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali. Anahitaji umoja na mshikamano, na amekwisha sema wazi kwamba hivi sasa viongozi wa baraza, msilitangaze baraza kupitia maneno, Bali litangazeni baraza kupitia matendo. Yaani fanyeni watu waone, waseme kweli hawa ni BAKWATA na wamejipanga. Kama leo tumekuja kumvisha nguo mwenzetu Sheikh Salum Ninga katika kata hii ya Kitunda. Sasa likitokea popote, nasikia kule Gongo la Mboto nao wanaandaa, Ukonga nasikia wapo kwenye maandalizi, Kisukuru ndio usiseme. Basi kote huko Pugu tumekwisha maliza kwa Sheikh Mjesa. Na uzuri wa bahati, mkienda Pugu kule kila kitu bwana kinakaa sawa, kwa sababu hata wale wanyama ndio wanakoshukia kule. Kwa ile siku ya shughuli ile wanashukia pale kwenye msikiti wake kwanza, alafu ndio wanaruhusiwa kwenda kwingine. Kwa hivyo nyie mashehe wa kata mnapotaka kufanya shughuli zenu, wasilianeni na yule mzee, mambo yatakuwa mazuri tu. Yule kauli yake moja tu, mambo yanakaa sawa. Na haya ndio tunayoyataka. Na nyie mashehe kwenye maeneo yenu muishi kama anavyoishi yule mzee na watu wake kule. Yule kauli yake yeye moja, akisema njoo kila mtu anakuja, kwa vile anavyoishi nao. Lakini ikiwezekana tumia hata maaribu ukhra, watu wakuelewe. Mnajua maaribu ukhra? Tisha tisha watu kidogo ili mipango iweze kukaa sawa. Alipata kulisema ili Sheikh Hamid Masudi Jongo aliniambia, kaniuliza, hivi wewe mwenye pingu unaweza kutengeneza nyoka wa kamba? Nikaambia siwezi. Sasa basi wewe hujawa shehe. Shehe gani huwezi kutengeneza nyoka wa kamba? Yaani mtu anakuletea shida unamtengeneza nyoka afu unaambia hebu kamtishe. Na mtu anakwenda. Si kiumbe tu, na anaweza akaambiwa jambo wakati kama alivyokuwa Nabiullah Suleiman, ayyukum yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin. Alafu pale ikaendeleaje? Qala ifritu min aljinn. Sasa sio ifritu itokee hata katika thaabini, itokee katika nani nani nani, waseme ukiwasema njoni wanakuja, kafanyia jambo fulani wanafanya. Kwa hivyo tumshike yule mzee, elimu hizo anazo, tukajifunze ili majambo yaweze kukaa sawa sawa. Tukiandaa shughuli zetu tunaandaa shughuli kisawasawa. Tumshike mzee Mjesa. Lakini la mwisho kisawasawa sasa, kama nilivyosema mawaidha yamekwisha semwa. Ndugu zangu, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakati tunafanya ziara zetu, tunapita kwenye kata, tumeyazungumza haya. Haya mambo tumeyazungumza kwa kufuata utaratibu na maelekezo ya Mheshimiwa Mufti. Ametutaka sisi viongozi wa baraza, kila mmoja kwa nafasi yake azingatie haya mambo matatu. Jambo la kwanza ni maslahi ya baraza. Baraza linafaidika nini na uwepo wako kwenye hiyo nafasi? Jambo la pili, maslahi ya wale unaowaongoza wanafaidika nini na uwepo wako kwenye hiyo nafasi? Lakini jambo la tatu, maslahi ya taifa. Yaani nchi yetu inafaidika nini kupitia nafasi zetu? Tunawahubiria nini watu kuhusu amani? Tunawahubiria nini watu kuhusu kujitoa na kujitolea kwa ajili ya nchi yao? Sisi huku wilaya tarehe 13 ya mwezi wa 11 tumewaagiza jumuiya ya vijana wilaya waandae kongamano, na tayari limekwisha andaliwa na taarifa nyote mmepewa. Ile yote ni kwa sababu ya sisi namna mkao tuliojiweka kupitia agizo la Mheshimiwa Mufti, tunawezaje kuisaidia nchi yetu katika kuituliza amani na utulivu ukaendelea kuimarika. Kwa sababu leo duniani kote watu wakitaka kuharibu mahala, rasilimali inayotumika ni vijana, na watu wakitaka kutengeneza mahala wanatumiwa vijana. Kwa hivyo sisi kama BAKWATA wilaya limeandaliwa hilo kongamano la vijana, busara ya kijana.
Watumieje busara zao katika uchaguzi huu ujao, wasitumiwe vibaya, kwa sababu kijana leo akifanya jambo baya linaonekana kuwa zuri katika uso wa jamii. Sasa wasikubali kutumika kwenye vitu vibaya vibaya, kuambiwa ingieni mtaani na mabuto yenu ya miti, oya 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 oya, bora kiwake bora kiwake. Hapana, vijana, hilo suala hatulitaki. Kama vijana wa Kiislamu ni lazima mfuate misingi na nidhamu ya dini yenu.